Unaona sasa hivi kuna watu wako very proud kujiita machawa. Baba Levo yuko very proud kuwa chawa, tunaona Mwijaku naye, H Baba naye ndo hivi. Hawa Dudu Baya anaweka kwenye listi gani?
Unajua uchawa ni neno tu ambalo sasa hivi ni jipya, lakini maana yake ni ukuadi. Zamani ilikuwa ukuadi kama ulivyokuwa unasikia zamani King'asti kaja Kibenteni. Kwa hiyo na sifa kubwa ya machawa, unapokuwa chawa kuwakodia na kuwasifia wanaume mwenzako, muda wote tu unaweza ukageuzwa. Sio, umeelewa? Ndio maana sifa ya makuadi wengi mwisho wa siku anakuaga mashoga. Kwa ndio maana sasa hivi unasikia mtu anasema natamani kuwa Nandi, mwanaume mzima. Wengine anakuambia natamani kuzaa na fulani. Mwijaku anakuambia eti mimi hadi makalio yangu waga napaka mafuta. Hivi mwanaume unaweza mimi kakaa napaka mafuta makalio yako? Eti nimetoka kuoga naanza kupaka makalio mafuta. Unajua kuna vitu. Unajua nikikaga nasema hii dunia sio inaelekea wapi. Na ndio maana namuomba tu Waziri Gwajima, mama yetu, si ni waziri wa jinsia nini na watoto. Hivi vitu lazima viangalie kwa makini. Inapofikia Juma Lokole, watoto ni maarufu. Sawa? Wanamuona ni mwanaume, alafu mtoto wa kiume anasikia anatamani kuwa Nandi, mwingine anatamani nishike ujauzito, alafu ni mwanaume. Si mtoto wa kiume naye atajua kumbe wanaume wanazaa. Ni sasa ile pumbavu lilikuwa linahojiwa na Zamari Mtetema, anasema natamani nizae sasa hivi, unaikumbuka ile? Alishafariki lakini akapelekwa kwa nini kachafu Kaoge. Sasa alishafariki kapelekwa kwa Tarime huko. Shana sasa hivi vitu kama waziri wa jinsia na watoto na nini, hivi sio vitu vya kuruhusu. Mtu anavyosimama kwenye media anasema eti mimi natamani nimzalie mwanaume fulani. Sasa watoto wa kiume si watajua kwamba kumbe wanaume tunashika mimba. Kwa namuomba waziri alizingatie sana hilo. Tunapotosha watoto tunaharibu kwa sababu ya watu waliopagawa na uchawa.